County now, where severe shortage of fresh water in Rabai has left residents vulnerable to waterborne diseases and accidents as women, children and the elderly travel long distances in search of the essential resource. Children and the elderly are at greater risk, often crossing the hilly and busy Mazeras-Kaloleni highway to collect rainwater from ditches and puddles. Maria Matano, a mother of four, says she and her neighbors sometimes walk up to 5 kilometers to fetch water from dry riverbeds, noting that during the rainy season, the situation slightly improves as rainwater collects closer to their homes along highways and in ditches.
Kuna mvua, lakini ingekuwa si mvua hatujui tungekuwa wapi. Gavana, tumechoka, tunataka maji kwetu. Ni maji gani tunakunywa haya? Yeye anakunywa maji kama haya? Sikumpa kura yangu anywe haya maji. Tuna shida, Wanarabai tunateseka, tunahitaji maji.
Tunachohitaji ni mabadiliko, mabadiliko ndani ya Rabai. Si kwamba ni pang'ang'a zinapigwa huko, mnapiga mapicha mkionyesha vitu kwamba viko sawa na hali hakuna. Pipe ziko, maji hakuna. Mmeshatuelewa? Pipe ziko na maji hakuna. Kwa hivyo tunachohitaji ni maji. Washatufungia mifereji yetu yote, wanaleta mabuza, na wenye wanaleta mabuza wengi ni wale wale wanaofanya kwa water.
Sijaona kitu ambacho sisi tumefaidika na hii kaunti yetu ya Kilifi kupitia gavana wetu Mung'aro. Tunataka Bwana Mung'aro ugeuze kaunti yetu na watu wasonge mbele, kwamba wewe tulikuchagua kama kiongozi wetu, inafaa utufanyie mambo yetu mazuri, wananchi wetu pia wawe watakuwa radhi, wajua hata leo na kesho wachague kiongozi bora.
To Makueni now, where the county has launched a 2-week